Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, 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 mambo yanazidi kupamba moto na kuwa moto katika nchi yetu ya Tanzania, especially kwa wasanii wetu wa Kitanzania. Naam, naam, wakati Harmonize, the Konde Gang, Konde Boy, juzi alipokuwa katika jiji la California katika eneo linalotambulika kwa jina la Las Vegas, akatakiwa akifanya show. Naam, mjana naye the King Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo, alikuwa katika jiji la New York City katika nchi ya Marekani, na yeye alikuwa akiperform, alikuwa na show yake usiku wa kuamkia leo, King Kiba. Sasa nafikiri kama kuna kitu walikuwa wanategeana King Kiba na Harmonize kuona ni nani anajaza ni nani hajazi, kwa sababu mwanzoni walishai kufanya show zikawa zimeongozana pia pamoja, ikatokea King Kiba akajaza na Harmonize ikatokea kidogo hakujaza kihivyo, lakini kwa this time Harmonize akawa amejaza sana hiyo juzi kupita maelezo. Sasa leo ama jana usiku ikawa ni kazamu ya King Kiba, mfalme wa music wa Bongo. Aha. Sasa kilichotokea bwana, imekawa kama ni kama game fulani hivi hatari yani kiukweli. Kiukweli Alikiba, King Kiba amefanya surprise kubwa sana kwa Watanzania na kwa Marekani pia ndani ya New York City. Kiukweli kilichotokea ni kitu cha ajabu sana, hata baadhi ya wasanii wenyewe nchini humo New York City wameshindwa kuelewa ni kitu gani kwa Bongo wanaweza kujaza ukumbi namna hii. Ni kweli ni jambo la hatari sana. Hii inaashiria ni hatari sana kwa wasanii wa nchi za wenzetu huko. Nafikiri wataanza kuiangalia Bongo kwa jicho lingine kabisa. Kiukweli kilichotokea ni kitu cha ajabu sana. King Kiba usiku ulikuwa ni usiku wake wa show kubwa na ulikuwa ni usiku wa furaha sana. Kilichotokea ni kwamba watu maelfu ya watu, malaki ya watu waliweza kumiminika katika ukumbi wake huo alikuwa akifanyia show. Kiukweli show ilienda vizuri sana, watu walijaa sana, watu walikuwa nyome, walikuwepo wa Bongo, wazungu, mataifa mbalimbali katika show yake hiyo. Sasa sifa kubwa ziende kwa Alikiba mwenyewe, nafikiri anaiwakilisha Tanzania vyema pamoja na Harmonize. Ndani ya wiki hii wameiwakilisha Tanzania vyema katika jiji la Amerika, katika mji wa Marekani, nchi ya Marekani, katika jiji la New York City ambayo Alikiba amekuwa akifanya hiyo show, na katika jiji la California ndani ya Las Vegas ambapo Harmonize naye juzi alikuwa akifanya show. Sasa Nigerians nafikiri macho yao makubwa watakuwa yanaangalia sana Tanzania, itakuwa ni nchi ya kuogopeka sana kwa sababu Nigeria ni nchi ambayo ilikuwa inasifika kwa kuweza kujaza show sana katika nchi ya Marekani. Wakienda kule huwa wanapiga show kali na watu wanakuwa wanajaa. Tofauti ilikuwa ni kwa watu wa Tanzania kutoka Tanzania ama East Africa wengi ama nchi nyingine yote Afrika tofauti na Nigeria, walikuwa wakienda kule show zao zinakuwa mbovu sana, lakini imekuwa ni tofauti sana katika nchi yetu ya Tanzania ama kutoka hapa East Africa kwa Watanzania wakiwa wakienda kufanya show kule wamekuwa wakijaza sana, kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz, imekuwa kwa Harmonize na sasa imekuwa na imekuwa kwa Alikiba. Alikiba hii sio mara yake ya kwanza kujaza katika hii show. This nafikiri the second time au third time. Amekuwa kina uwezo wa kujaza, nafikiri amekuwa na mashabiki wengi sana katika jiji.